Kiashiria cha sita, watu wanaotumika chini ya roho zidanganyazo kunakuwa na kuto kudumu muda mrefu. Kuto kudumu muda mrefu. Mambo anayoyafundisha hayapatani na kweli. Mlisikia habari za yule mchungaji mmoja huko Kibwetere, Uganda. Unajua tunafanya mambo yote katika kweli, kwa ajili ya kweli na sawasawa na kweli. Sawasawa na kweli. Wakati Yesu anasema katika Mathayo 24:36 ya kwamba walakini kwa habari ya siku ile hakuna ajuae. Kibwetere akainuka na kusema kwamba jamani, Yesu ndo anarudi. Watu wakajifungia kwenye kanisa wakajimwagia mafuta. Kwanza Yesu akiwa anarudi ndo mnajichoma moto, wakajipiga kiberiti, ikuja kutolewa masinzi tu mle ndani. Lakini ilikuwa ni rahisi sana kujua kwamba huyu mtu anafanya kazi na roho zidanganyazo. Watu wengi wanaotumika chini ya roho zidanganyazo hawadumu kwa muda mrefu. Katika Biblia utamwona nabii mmoja anaitwa Hanania mwana wa Azuri, nabii wa Gibeon, katika kitabu cha Yeremia 28 mstari wa kwanza na mstari wa 17. Naomba nisome ili andiko kwa ufupi tu. Okay. Kwa sababu ya muda ambao tunakuwa nao katika airtime, naomba tu nizungumze mwenyewe bila kuisoma, lakini utaelewa. Huyu nabii, na hiki ni miongoni mwa viashiria. Yeremia akiangalia katika roho anaonyeshwa hawa wana wa Yuda wataenda utumwani, hawa Babeli, wana wa Israeli wataenda Ashuru kama watumwa. Nabii Hanania mwana wa Azuri anakuja kuleta habari za amani. Na ndio maana Mungu akashindana sana na manabii wa uongo katika Yeremia sura ya 23. Wanatangazia watu amani amani wakati ambako mapigo yanafika. Sasa utaona katika sura ya 28 huyu nabii alizuka, hakukaa muda mwingi, alioperate tu miezi michache kwisha habari yake, lakini alikuwa analeta habari za amani wakati ambako watu wanapaswa waonywe, wapewe toba. Na hicho ni miongoni mwa viashiria vya manabii wa uongo. Mahali pa kuexpose uovu wao wataleta faraja. Unashangaa hivi nabii huyu anawezaje kuona tiketi za Ulaya peke yake? Haoni kwamba huyu binti jana amefanya abortion? Huyu nabii anawezaje tu kuona promotion ya kazini? Haoni kwamba huyu mtu anatembea na mke wa mtu tu? Kigezo kimojawapo cha wewe ni nabii wa Mungu ni kuweza kuexpose uovu. Kiashiria cha saba, eneo ambalo kuna roho zidanganyazo kutatawaliwa na elimu mpya ya kigeni. Bila shaka umekwisha kusikia baadhi ya mafundisho ambayo yanakuweka yako questionable, yanakuweka mahali ambako unabaki dilema. Kweli ya neno la Mungu inalenga kuweka watu huru na sio kuwatia katika doubts, mashaka, pamoja na kuweka watu dilema, hawajui waende wapi. Sio kazi ya kweli ya neno la Mungu. Neno la Mungu linakusudia kuwapa watu uhuru na amani. Anasema tufungiwe utayari wa kweli ya Injili. Ukizungumzia huo unahusisha ni Injili ya amani. Sasa maeneo ambako roho zidanganyazo zinafanya kazi, kwa sababu lengo ni kuwafool watu, kuwapumbaza, kutakuwa na elimu nyingi za kigeni. Kuna watu ambao walikuwa kwenye makanisa fulani fulani hapa, wakaona kama baadaye hivi hayana viwango sana, kuna mahali wakakimbilia, waliona kama huko ndo kuna elimu kubwa sana, lakini kumbe kumejaa upotevu. Kuliletwa elimu ya kigeni. Siku moja nimekaa nasikiliza radio usiku kitandani, nikaamua kuzima. Mhubiri anahubiri vitu vya kigeni, analeta elimu ya kigeni, akasoma Mithali 23:29 pale, ni nani aliye ole, ni nani mwenye macho mekundu, ni nani mwenye jeraha zisizo na sababu. Akaishia hapo hapo pale, anazungumzia mambo ya mlevi, kuhusiana na ulevi, kwa sababu mtu anakunywa kunywa sana pombe, rahisi akaanguka usiku akajigonga akapata hata kidonda, hata akumbuki aliumia lini. Kwa hiyo anajikuta ana makovu yasiyo na sababu. Hiyo ndo kinachozungumzwa pale kwenye andiko. Yeye aka underline hiyo point moja tu, mstari wa moja, kwamba mwenye jeraha zisizo na sababu. Akaanza kuzungumza kwamba ukiona mwilini mwako una alama ukumbuki uliumiaje, hiyo ni kovu lisilo na sababu. Hapo ujue na maagano na kuzimu, utapaswa uje kwangu nikufanyie deliverance. Sasa unafikiria hii elimu ngeni, nitaanzaje kukumbuka kila kovu kwamba huu mkwaruzo huu hapa ni msumari ulinikwaruzaga, hapa ni miba, Hapa nilijikuna kucha ikaniumiza. Ukae mwana akiwaweka huru, Yohana 8:36, mnakuwa huru kweli kweli. Mapatano, mikataba na kuzimu unaipataje ukiwa ndani ya nuru Kristo? Nuru imeng'aa gizani, wala giza alikuiweza. Leo hii unakuja kuwafundisha watu waliozaliwa upya, waliojazwa Roho Mtakatifu, spirit filled believers, waamini. Unawaambia tu kama una kovu ukumbuke ulivyoumia, basi una mikataba na kuzimu, uje nikufanyie deliverance. Hizo ni elimu za kigeni. Hizo ni elimu za kigeni. Mahali ambako kuna, naomba tusome ile andiko ili nifafanue vizuri. Waebrania 13 mstari wa 9 anasema, msichukuliwe na mafundisho ya namna nyingine na ya kigeni. Anasema maana ni vizuri moyo ufanywe imara kwa neema, wala si kwa vyakula ambavyo wao waliokwenda navyo hawakupata faida. Wakolosai 2:8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka na elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Tunayo jinsi yetu ya Kristo. Tunayo jinsi yetu ya Kristo. Timotheo wa kwanza 1:3 anasema, kama vile nilivyokusii ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, uwakataze wengine wasifundishe elimu nyingine. Timotheo wa kwanza 6:3 anasema, mtu awaye yote akifundisha elimu nyingine, wala yakubali maneno ya uzima Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, huyo ni wa kumkataa. Wagalatia 1:8, Mtume Paulo alienda mbali zaidi, anajua kwamba tumeambiwa tusilaani, ila kwa habari ya kufundisha elimu ya kigeni nyingine, hapa akasema huyo mtu alaaniwe. Lakini ijapokuwa ni sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili isipokuwa hiyo tuliyoihubiri, na awe amelaaniwa milele, na alaaniwe, na alaaniwe. Unaona kabisa jinsi ambavyo elimu ya kigeni, elimu nyingine, mitume wa Kristo aliipinga. Niliwahi kuhudhuria ibada kwa mtume fulani, alitumia masaa mengi, tumeingia saa 3 mpaka saa 10. Alitumia masaa mengi kutufundisha tu aina 250 za mapepo. Alitumia muda mwingi mwingi. Sasa hiyo ni elimu nyingine. Hiyo ni elimu nyingine. What reference yako ni ipi kwenye neno la Mungu lililoandikwa? Tunapoteza masaa 6 7 unatufundisha elimu ya kijini. Hivi msaada wake ni upi hasa? Neno linaposema mjue sana Mungu, hakuna la kumjua sana shetani. Ukimjua sana Mungu, Wakorinto wa pili 2:11 anasema kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake shetani. Kwa kumjua sana Mungu, fikra, schemes anazozitumia shetani kwa utazijua automatically. Sio kwa kutumia masaa 7 kuleta elimu za kijini. Hizo zinaitwa ni elimu nyingine. Ukiona mahali kumejaa elimu nyingine, elimu za kigeni, ni kiashiria cha kwamba kuna roho zidanganazo zinafanya kazi. Kuna mtume nilimkuta anatumia muda mwingi kufundisha mambo ya nyota tu, kutakasa nyota, kusafisha nyota, ni elimu ya nyota, ni nyota, ni nyota, ni nyota. Hapana. Usilete elimu nyingine. Wapi Kristo au mitume? Kanisa limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Wakorinto wa pili 20. Na kuna watu, I mean wa Efeso 2:20. Kuna watu wanaitumia hilo andiko vibaya kwa kutaka kuzitukuza hizo huduma mbili. Hapana. Sio tafsiri ya hilo andiko kwamba sasa walimu hawahusiki, wainjilisti hawahusiki. Na ndio maana nyakati tumekuwa na nyakati za hatari. Hata asiyeitwa kwenye utume jina la kiki ni mtume. Mimi nimeshangaa mtu juzi ni mchungaji, leo ni mtume. Huo utume umefanya wapi? Kwa sababu sio utume, sio jina, ni huduma. Na kinachofanya mtu awe mtume ni ile huduma. Umefanya utume wapi mwenzetu? Wapi ulienda kufanya kazi ya Mungu? Wapi uliwafikia watu ambao hawajafikiwa na Injili ukaenda kuanza kazi ya Mungu? Unafanya utume kwa namna gani? Yaani kwa kuwa na senta yako moja hapo na washirika ambao umewapora kanisa jirani, kwa sababu kuna uvuvi haramu. Unatoa kwenye basket, kwenye kapu la wenzio samaki unawahamishia kwako. Huo ni uvuvi haramu. Ni uvuvi haramu. Sasa haui mtume kwa kufanya hilo jambo. Una haja ya kutafuta hayo majina ya kiki kama kujiweka ni mtume na nabii mkuu wa dunia. Nani alikupa hiyo? Hata hatuoni viashiria vya kwamba kuna hapa Nabii tutamjua, kuna karama tu za kiroho atatenda nazo kazi kama mtu yupo kwenye ofisi ya kinabii, lakini ni maneno matupu, hapana. Mungu atusaidie kwenye hizi nyakati. Utapoenda mahali wewe ni muamini wa miaka mingi, unakutana na elimu ngeni, unafundishwa vitu vya kigeni, shtuka kwamba hapo kwa hiyo elimu nyingine kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi. Uwe makini sana, uwe makini sana. Kiashiria kingine cha 8 kwamba hapa kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi. Wengi huwaaminisha waumini wao kuwa wao hawatakufa au kuwapa tumaini la kwamba kuna wao ndio mababa wao, yani kuna namna watawatetea watu hata huko mbinguni. Hiyo ni hatari kubwa, sio maneno ya Kristo, sio mafundisho ya neno la Mungu. Sikatai kuwa na baba wa kiroho, ni jambo la kibiblia kabisa. Wakorinto wa kwanza 4:15. Paulo mtume anasema mjapokuwa na mentors, mjapokuwa na walimu 10,000, lakini mimi tu ndiye baba yenu mimi ni baba yenu. Baba ni mmoja tu, mimi niliyewazaa kwa injili ya kweli. Kwa hiyo kuwa na baba wa kiroho ni kweli kabisa, lakini baba wa kiroho tunamfuata tu kwa sababu yeye anamfuata Kristo. Wakorinto wa kwanza 11:1 anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mtume Paulo hataki kujiweka kama baba wa kufanya hawa washirika wote wa Kristo waamini wawe kama bendi wagon. Bendi wagon, kama umeona kuna magari yale ya mizigo, magari kama ya parcels, unakuta gari, kuna gari hivi mbele alafu kuna kingine kimefungwa huko nyuma, kinavutwa tu, kimebeba parcels, kinavutwa, hakina engine, kina matairi, kinavutwa tu. Bendi wagon haina maamuzi, inaburuzwa tu. Sasa mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, yeyote unayefanya utumishi, watu wa Mungu hawapaswi kuwa bendi wagon. Watu wa Mungu hawapaswi kukufuata ukisema wafuate unayoyasema sio unayoyatenda, wewe ni muongo kabisa kabisa kabisa. Tunataka tuyaone matendo yako kwanza. Anayesema kwamba amemjua Mungu, waraka kwanza wa Yohana 2:6, imempasa kuenenda vile vile kama Kristo alivyoenenda. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, nifuateni mimi, lakini sio mnifuate katika makosa yangu. Kama mkiona kuna mali ninachanganya, mimi ni wa kukataliwa. Anasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kigezo cha kumfuata Paulo ni kwa sababu yeye anamfuata Kristo. Tukikuta mtume una scandals za uzinzi, hatuwezi kuendelea kukufuata. Tukikukuta nabii una scandals za kuvunja ndoa za watu, hatuwezi kuendelea kukufuata. Tunakufuata kama tu unamfuata Kristo. Hawa watu ambao wanatumika chini ya roho zidanganyazo wamewajaza watu. Hey, tena ni jambo la ajabu sana. Wamewajaza watu kuamini kwamba yani wao hawatakufa. Wao ni mwingine nimemsikia anaongea vitu vya ajabu kwamba huko mbinguni Mungu anawatambua wale mababa wa kiroho, wale ndio wamepewa maeneo yao, kwa hiyo wale ndio watakaa na watu wao waliowazaa kiroho. Huo ni udanganyifu wa namna gani? Baba wa kiroho akichakachua jambo ni dakika moja, na yeye mwenyewe ni kuzimu kule, ana nafasi katika ule ufalme. Kuna mchungaji mmoja kwenye mliobahatika kusoma kitabu kinaitwa Saa 48, Saa 48 Kuzimu. Sisemi kwamba ndio ukiamini, natumia kama mfano. Yule aliyeandika yule somebody Allen Bangboz, kwenye huo ufunuo wake anasema akiwa kule kuzimu, sileti story maana kweli ya Mungu hatuitoi kuzimu, kweli ya neno la Mungu ipo kwenye neno la Mungu lililoandikwa. Natumia kama mfano. Anasema akiwa kule alibahatika kumwona mchungaji ambaye huku duniani kwa namna walivyowaamini utumishi wake wakamzika pembeni mwa nje ya kiwanja cha kanisa, na mpaka Jumapili ambayo amefariki amehudumu kwa miujiza mingi na ishara nyingi kanisani, ila siku alirudi akasikia homa imepanda akaondoka. Alishangaa kumkuta kule. Akamuuliza, nini mchungaji kimekuleta huku? Akamwambia, bwana, kosa lililonileta huku, kuna hela za ujenzi wa kanisa nilizitumia kwenye harusi ya mwanangu, alafu nilijaza taarifa kwamba zimefanya kazi ya Mungu kwenye ujenzi. Nilipanga nitakuja kuzilipa, lakini nikafa kabla ya hayo matengenezo. Sasa unaweza ukaona kwamba huyu mtu pamoja na mpaka siku ya mwisho akiwa na dhambi yake ya kuchakatoa sadaka, bado miujiza kwa jina Yesu iliendelea kama kawaida. Kwa hiyo usiaminishwe. Nilimsikia mtumishi mwingine tena kwenye TV anasema kwamba mume wako akikusumbua sana, ulokole sio ujinga. Chukua hata sufuria mpige nalo, kama ni sturi unamtandika nayo. Mbinguni usiofu, mimi nitakutetea kule mbinguni. Hakutakuwa na huo muda.
Kila mmoja kwenye white throne judgment, kiti, hukumu ya kiti cheupe, Ufunuo sura ya 20, wadogo kwa wakubwa, kila mmoja atasimama peke yake. Mume na mke wameoana kwa mwili, kule rohoni hawatasimama Mr. and Mrs. kwamba Mungu kwa kweli unavyotuona hivi tulijitahidi sana. Kila mmoja anasimama kwa nafasi yake. Achana na udanganyifu kwamba kuna baba wa kiroho wa kukutetea mbinguni. Hicho kitu hakipo. Na akikwambia hivyo ni kiashiria cha kwamba hapo kuna roho zidanganyazo. Kiashiria cha tisa. Kiashiria cha tisa ya kwamba hapa kuna roho zidanganyazo zina operate, zinatenda kazi. Huyu mtumishi atawafanya watu wake wote kuwa wafuasi watumwa. Wanakuwa ni wafuasi watumwa kwa Kristo. Yesu anasema katika Yohana 15:15, I'm no longer calling you slaves, siwaiti tena nyinyi ni watumwa, bali rafiki. Mtumwa hajui kitu bwana wake anafanya, lakini mimi yote niliyosikia kwa Baba nimewaambia. Ufuasi wetu kwa Mungu umewekewa hiari. Sisi sio wafuasi watumwa. Sisi sio wafuasi watumwa. Lakini mtumishi anayetumiwa na roho zidanganyazo lazima atawafanya watu wake kuwa wafuasi watumwa. Wafuasi watumwa ni watu ambao ni ndio baba, ndio baba, ndio baba. Mambo yanayopingana na neno la Mungu atajibu ndio baba. Wataelekezwa kufanya mambo yanakataana na Mungu, lakini wao watabaki ni ndio baba, ndio baba, ndio baba. Hawaulizi swali, they never question anything. Hata jambo linalowashangaza hawaulizi chochote. Wamefanywa kuwa watumishi watumwa. Kuna wakati mama mchungaji mmoja alitoka kanisani kwetu akaungana na huduma fulani ambayo inatetea mashaka mashaka kwenye mambo mengi. Kama kanisa wanafikia viwango vya kufuta maandiko kwenye Biblia kwamba yamekosewa, ni wazi kuna shida mahali. Sasa akiwa pale nilishangaa maombi wanayofanya kujiunga na kanisa ni maombi ya kumfanya mtu awe mtumwa, mshirika mtumwa, mfuasi mtumwa. Amepiga magoti kwenye madhabahu anaomba, Mungu Baba, Mungu Baba, ninajiungamanisha na madhabahu hii, na madhabahu hii, nikiama kufa na nife. Sasa yani wewe kuhama kwako kanisa, kufa na ufe, unajifunga kwa vifungo ili uwe mtumwa, uwe mshirika mtumwa. Injili ya Kristo haijalenga kuwafanya watu kuwa watumwa. Inawapa watu kuwa huru kabisa kabisa. Ndugu wapenzi, tumeitwa tupate kuwa huru. Galatia 5:13. Kuwa na Yesu kunahusisha uhuru. Ukimtaja Yesu unataja freedom. Ukitaja Roho Mtakatifu unataja liberty. Ndio neno linasema katika Wakorinto wa pili 3:17, palipo na Roho wa Bwana pana uhuru. Leo mnafanyishwa maombi ya kujiungamanisha na imani na madhabahu, eti siku kiwaza kuama ukiama kufa na ufe. Hiyo ni wazi wazi kwamba kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi. Unapaswa kuwa huru. Kuna mambo hujapendezwa nayo, unatafuta mahali pengine kwa amani kabisa, kwa amani kabisa. Ya unafungiwa minyororo, unajiapiza kufa. Hiyo ni kiashiria cha kwamba kuna roho zidanganyazo zinafanya kazi.